Maadhimisho hayo ya kumbukumbu ya miaka 20 ya ajali ya MV Bukoba yaliyofanyika katika makaburi ya Igoma nje kidogo ya jiji la Mwanza yalianza kwa sala na dua kutoka kwa viongozi wa dini.
Mola wetu, tumekusanyika hapa tukiwa waja wako wanyenyekevu kwako. Tumekuja hapa lengo ni moja, kuwakumbuka ndugu zetu ambao kwa hiari yako Mola wetu wako mikononi mwako, wako katika kabidhi yako. Mola wetu, tunakuomba kwa utukufu wako na uweza wako, waweke mahala panapostahili, mahala panapofurahisha. Mwenyezi Mungu, wewe mfalme, hushindwi na chochote.
Mwenyezi Mungu, tunajua sisi tuliwapenda, lakini wewe uliwapenda zaidi, ukaamua kuwaita katika uzima wa milele. Basi tumekusanyika Mwenyezi Mungu tukikuomba uweze kuwahurumia na kuwapokea.
Samuel Pasco ni mmoja kati ya walionusurika kwenye ajali mbaya ya kupinduka na kuzama kwa meli ya MV Bukoba Mei 21 mwaka 1996 wakati ikitokea bandari ya Bukoba kuja jijini Mwanza, na hapa anatoa ushuhuda wake.
Baba yangu wakati tulikuwa kwenye meli tulikuwa tumekaa juu, wakati huo nikiwa na umri wa miaka 4. Wakati baba anashuka chini kuangalia utaratibu wa kujiokoa na ajali ya meli MV Bukoba, baba aliweza kwenda moja kwa moja kuweza kufanikiwa kurudi. Nikabaki na mama yangu akiwa amenibeba mkononi. Wakati mawimbi makali na zoruba ndio akawa amenitupa, akasema mwanangu, potelea mbali. Ndio matokeo yake alivyonirusha pale mkungu wa ndizi kuweza kuninasa na kubaki naelea pale juu.
Yeye alikuwa ni sehemu ya familia na ndio alikuwa kaka mkubwa. Kwa hiyo baada ya kifo chake kuna watu wengi walikuwa wanamhitajia mambo mbalimbali, lakini baada ya kufa kwake mambo yale kidogo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo athari zilikuwa ni kubwa kiasi chake. Kwa hiyo ndio maana tunasikitika na kuona kwamba tuna kila sababu za kuwakumbuka marehemu hao ambao walitoka miaka 20 iliyopita.
Mbunge wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula kwa niaba ya wabunge wa majimbo ya mikoa ya kanda ya Ziwa ameiomba serikali kuyaendeleza maadhimisho ya kumbukumbu hiyo baada ya mwanamitindo wa kimataifa Flaviana Matata aliyepoteza mama yake mzazi pamoja na kaka yake kutangaza kufikia mwisho wa kuyaandaa.
Tulitamani sana zoezi hili ikiwezekana liwe linafanyika kwa uzito wa namna yake, na kwa sababu Flaviana anakoma kwa mwaka huu, atafarijika sana mwaka ujao akikaribishwa shughuli hii ikiwa imebebwa na serikali kwa namna fulani au wizara husika. Hii itakuwa faraja sana kwa ndugu zetu wengine wote ambao wamekosa nafasi ya kushiriki kama Flaviana ambavyo amekuwa akifanya.
Serikali imewakilishwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Nape Nnauye.
Kwa kweli ajali nyingi ni za uzembe, uzembe kwa pande zote, kwa wale wanaotumia, wanaoviongoza vyombo vya usafiri, lakini pia kwa wale wanaosimamia sheria mbalimbali. Vyombo vyetu wakati mwingine vinavyosimamia sheria vinashindwa kudhibiti hata idadi tu ya watu. Na kama mmeona hapa, nilikuwa namuuliza mwakilishi wa mkuu wa mkoa, hata idadi yenyewe ya watu waliopoteza maisha kwenye ajali hii tunayoikumbuka leo, bado vyombo vinavyohusika vinapishana.
Zaidi ya abiria 800 inaaminika walipoteza maisha, ambapo watu 114 waliokolewa wakati wa ajali hiyo iliyotokea jirani na kisiwa cha Juma, nautical mile 30 ambazo ni sawa na kilomita 56 kabla ya kufika katika bandari ya Mwanza. Kutoka katika makaburi ya Igoma nje kidogo ya jiji la Mwanza, katika kumbukumbu ya maadhimisho ya miaka 20 ya MV Bukoba, naitwa Mabere Makubi wa ITV.